Tufaidike na Mawaidha Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamun alayhi. Ndugu zanguni wa Kiislamu, leo tutakumbushana kidogo tu, pia tutaangalia katika maneno ya Hasan al-Basri. Siku moja, ndugu zangu katika iman, Hasan al-Basri alimpata mtu mmoja, na huyu mtu alikuwa ni mwovu sana. Huyo mtu alikuwa hasali, alikuwa hasawm, alikuwa hatoi zaka, yani alikuwa hafanyi mambo ya khairat. Hasan al-Basri alipoona huyu jamaa akawa akataka kuwa naye karibu ili aweze kumkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu jamaa siku moja walikuwa pamoja na Hasan al-Basri, wakawa katika safari zao za kutembea kwa barabara. Walipokuwa katika barabara, pakapita janaza, watu wakawa wanaelekea kuzika huyu mtu fulani. Basi Hasan al-Basri akawaona hiyo hali na huyu mtu pia akaona hiyo hali. Basi Hasan al-Basri akamuuliza yule jamaa, waonaje ikiwa huyu mtu atarejeshwa katika dunia, atarejeshwa katika dunia apate uhai kama sisi, unaona ataweza kufanya nini? Basi yule jamaa akasema, wallahi huyu mtu akirudi katika dunia akipewa tena uhai, huyu mtu atakuwa ni mtu mzuri sana, maana ataswali kwa wingi, atasomo kwa wingi, atatoa zaka kwa wingi, basi atakuwa mbora wa watu. Yamaanisha kwa ya kwamba atafanya khairati nzuri sana. Basi Hasan al-Basri aliposikia maneno ya huyu, akawa ametumia hikma, akamwambia, basi imagine kama ni wewe umerudishwa katika dunia, basi fanya vile ambavyo umesema. Manake wewe umekufa alafu umepewa tena uhai. Kwa namna ya hiyo basi fanya yale ambayo wewe umesema. Hasan al-Basri akawa amemfikishia da'wa kupitia katika hiyo njia, na hii yatuonyesha ndugu zangu katika imani, endapo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia fursa, bado uko hai, haja kuondoa katika hii dunia, basi ya kupaswa wewe ama mimi tuweze kukimbilia mambo ya khairati ya kila aina, tuweze kukimbilia khairati za kila aina, tusaum, tusali kwa wingi, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuchukua tukiwa radhi na yeye. Tufaidike na hayo. Wassalamu.